Kundi la Hezbollah limethibitisha kurusha makombora na ndege zisizo na rubani kutoka Lebanon kuelekea Israel. Hezbollah inasema hatua hiyo ni kulipiza kisasi cha mauaji ya kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei. Makombora hayo yalianguka katika maeneo ya wazi katika eneo la Israel kulingana na ripoti ya jeshi la ulinzi la Israel IDF. IDF inasema imeanza kulenga shabaha za Hezbollah kote nchini Lebanon kukabiliana na kombora lililorushwa kuelekea Israel. Katika taarifa hiyo, jeshi hilo limeishutumu Hezbollah kwa kufanya kazi kwa niaba ya Iran na kuwalenga raia wa Israel. Israel inasema itachukua hatua dhidi ya uamuzi wa kikundi hicho na kuongeza kuwa haitaruhusu Hezbollah kuwa tishio kaskazini mwa Israel. IDF iliongeza kuwa vitendo vya Hezbollah vinaweza kusababisha uharibifu nchini Lebanon na kusema kwamba itajibu kwa nguvu zote mashambulio yanayoendelea. Mnamo mwaka 2024, Israel na Lebanon zilikubaliana kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na Marekani na hivyo kuhitimisha mapigano ya zaidi ya mwaka mmoja ambayo yalisababisha mashambulizi makali ya Israel dhidi ya kundi hilo linaloungwa mkono na Iran. Tangu wakati huo, pande zote mbili zimekuwa zikishutumiana kwa kukiuka mapatano.